Sasa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho amefanya Diamond Platnumz.
Naam.
Amewachukua watu wote sana, lakini moja kati ya mtu ambaye watu wanasema kwamba Diamond Platnumz amekosea sana kutokumshtua, hata sasa hivi wanamsubiri kumwona, ni Wema Isaac Sepetu.
Naam, na kama tunavyojua kwamba unajua Wema ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa na mchango mkubwa. Licha ya kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini tunaweza kusema kwamba Wema ni mtu mmoja ambaye ana mchango mkubwa kwa Diamond Platnumz.
Sana sana.
Unajua zile. Na kama tuna kumbukumbu vizuri, unajua kipindi kile Diamond Platnumz anatoka, Wema Isaac Sepetu tayari alikuwa na jina mjini.
Kubwa.
Alikuwa na jina kubwa kwa sababu alishawahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2006. Na baada ya kushinda Miss Tanzania mwaka 2006, design kama jina lake likaendelea kuwa kubwa sana. Kwa hiyo Diamond Platnumz baada ya yeye kutoka mwaka 2009, si ndivyo? Mwaka 2010 akaingia katika mahusiano na Wema Isaac Sepetu. Na Wema kipindi hicho alikuwa na tayari na jina na
Lakini pia kama utakumbuka pia Wema Sepetu alishawahi kuzungumza mengi, si ndivyo? Moja kati ya kitu ambacho hata Diamond alikiri ni kwamba Wema Sepetu alimfundisha kwanza Kiingereza, lugha ya Kiingereza. Diamond alikuwa
Hamna kabisa yani.
ajui Kiingereza kabisa.
Naam.
Amemfundisha Kiingereza. Of course Diamond sasa hivi akiongea Kiingereza anaongea Kiingereza kizuri sana sana.
Kizuri, kizuri.
Na aliwahi kuzungumza kabla ya kuanza kudate na Zari akasema kwamba Wema ndo alikuwa mtu ambaye amemfundisha Kiingereza vizuri sana.
Naam.
Ilikuwa ni issue moja kubwa sana. Lakini pia baadaye pia Wema Sepetu pia alishawahi kuzungumza akasema kwamba alishawahi pia kumpeleka Diamond kwenye mashow ya nje, nchi za nje, si ndivyo?
Naam, naam.
Akampeleka Marekani, wakashawahi kufanya show pia. Alishawahi kupata hasara kwenye hiyo show ambako waliandaa show lakini watu hawakuhudhuria wengi.
Naam.
Kwa hiyo hasara ilikuwa imetokea kwa sababu waliohudhuria walikuwa wachache kuliko jinsi ambavyo walitegemea.
Naam.
Kuliko maandalizi, unajua.
Naam.
Kwa hiyo ilikuwa ni hasara kwa Wema Sepetu, lakini pia alishakiri kwamba alishampeleka pia Afrika ya Kusini kule. Kwa hiyo vitu vilikuwa ni vingi sana, na kipindi hicho Wema Sepetu alikuwa ni mtu hot kwenye industry, unajua, mwanadada ambaye utamzungumzia kwa haraka wa kwanza ambaye yuko hot, jina lake ni la moto, na ukitaja msanii wa kwanza superstar mkubwa wa kike lazima mtaje Wema Sepetu.
Naam. Of course, kwa sababu kwa hiyo kwa kupitia hicho kitu, si ndivyo? Maana yake tunaweza tukasema kwamba kudeti kwa Diamond Platnumz na Wema Sepetu, maana yake mtu ambaye alikuwa anasaidiwa na mtu ambaye alisababisha jina lake likawa kubwa ni Diamond. Unajua zile?
Kabisa. Lakini ndio hivyo, Wema Sepetu watu wanasubiri kumuona, na nimeona kwenye komenti za Jacqueline Wolper baada ya Diamond kusema kwamba Jacqueline pia anaenda kule Kigoma.
Naam.
Watu wameanza kukomenti kwenye hiyo posti, wanasema kwamba yani umpeleke Jacqueline Wolper umwache Wema. Wema ndo ana mchango mkubwa sana kuliko mtu yoyote kwenye career yako ya muziki, wanamwambia Diamond.
Kwa hiyo watu wanaonekana kama yani Jacqueline Wolper hawapo, yani hawataki hata Jacqueline Wolper aende. Yani licha kwa yani mbadala wa Jacqueline Wolper maana yake aende Wema.
Aende Wema ndo kitu ambacho watu wanataka kwamba tunamtaka Wema. Hatumtaki Wolper, sisi tunamtaka Wema. Unajua Wema bwana ana mapenzi, ana mashabiki ambao wanampenda sana. Timu Wema.
Naam, na sasa hivi licha ya kwamba kuna comment kule kwenye post ya Jacqueline Wolper kwamba alikuwa pia ni moja kati ya watu ambao wataenda na Diamond, si ndivyo? Lakini kwa sasa hivi kuna post ambazo zinaonekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zinazomuonesha Wema pamoja na Diamond, alafu anasema kwamba tunamtaka Wema.
Kabisa, unajua watu wanampenda Wema, wanataka kwamba Diamond aonyeshe thamani kwa Wema Sepetu.
Unaona?
Sasa hivi ujue ukiangalia wana utofauti kati ya Diamond pamoja na Wema.
Naam.
Na wana hata sasa hivi Wema Sepetu amekuwa ni mtu ambaye anasupport sana kazi za Alikiba na vitu kama hivyo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo inaonekana kwamba Wema Sepetu ndo mtu ambaye anaonekana sasa hivi ana utofauti na Diamond Platnumz. Ndio maana mpaka Diamond sasa hivi amekausha tu, lakini watu wanamwambia tunamtaka Wema.
Naam. Naam. Na kama Diamond Platnumz anasema kwamba yeye anachukua watu wote ambao wana utofauti, si ndivyo? Yani anataka kutoa utofauti kati ya wale watu ambao walikuwa wanaonekana wana utofauti. Sasa Wema na yeye pia hata kama ana utofauti, lakini pia ni moja kati ya watu ambao ni wa muhimu.
Wana mchango mkubwa sana kwenye career ya muziki wa Diamond Platnumz in short, au sio?
Kwa hiyo watu sasa wao wakasema kwamba basi na Wema anatakiwa pia aende Kigoma.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo ni makubwa sana ambayo tumekusogezea, lakini wewe unaweza kupata nafasi ya kudropisha comment yako hapo chini, pia ukigonga like na kusubscribe na kuwa umetisha kinoma noma.
Naam.